Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Meddie, kwa niaba ya wachezaji wote wa nje, kwa niaba ya foreigners players, Meddie, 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 Meddie.
This is, first I would like to thank you all that came to this ceremony today. And I'm really grateful. Okay. Asante sana mashabiki wote. Na hongereni kuwa mmefika hapa kwenye hii uwanja wetu ya mpya. And I like you all. Thank you very much.
Asante sana Meddie Kagere. Asante sana Meddie. Nimemleta aseme neno kwa niaba ya wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo tunarudi katika protocol, namleta kwenu mwanasheria msomi, mhadhiri chuo kikuu, kijana lawyer, huu ni mtaalamu mbobezi. Kuna mtu juzi alisema bodi hawajafanya nini? Hawajasoma. Mwanasheria njoo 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 baba. Hapo ongea Kiingereza. Si unasema njoo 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 kaka, njoo kaka Mkita. Yaani sisi tuna maloya kwenye board of directors. Tuna profesa mkuu, huyo Profesa Janabi. Hapo kwani kuna shida gani hapa? Eh? Eh? Nini? Sehemu zote zimetulia, wai hapa tu ndo fujo. Eh? Hapa kuna Simba kweli hapa? Kaka Mkita.
Simba, Simba, assalamu alaikum.
We are champions, yes. Sasa ni salamu za shukurani kutoka kwa wajumbe wa bodi, lakini kipekee ningependa kutambua uwepo wa dada yangu Jasmine ambaye alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Dada yangu Jasmine, naomba usalimie ulipo. Dada yangu Jasmine, mke wa Victor Costa na Mpoka Nyumba, center kwa zamani wa kimataifa wa Tanzania. Na nyie changamkeni fursa. Wachezaji hutakiwi ukaoa, wachezaji unaoa humu humu. Kuna dada zetu hapa wamekaa mnawaacha, muoe humu humu. Si ndio kina dada? Hamjaoa wengi hapa, hamjaoa. Hawa kina dada bado wadogo mmekaa tu. Nyi vipi bwana? Ningependa sasa nimwite kakaangu Suleiman Harub, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, japo wasalimie na wale wasiomfahamu kwa washabiki wamuone.
Haina shida kukwama kwama.
Sisi kakaangu huyu anajitoa toka wakati yuko katibu wa chama cha mpira Mbeya. Naomba usalimie wana Simba wa kujua walau kwa dakika moja kidogo, kwa wale wasiokufahamu. Huyu ni Simba kindakindaki kwa miaka mingi, ana uzoefu kwenye mpira na amekuwa ametusaidia sana tokea amechaguliwa kwa mjumbe wa bodi. Kwa niaba ya kina mama wote wa Simba, mwakilishi wenu tunampa nafasi ya kusalimia dada Asha Baraka, fasi ya Kalemie, mutu ya Tanzania. Karibu.
Kiukweli wamebana, ubingwa tumechukua.
Kwa kifupi, mimi naitwa Alhaji Abdalla Kibadeni Mputa.
Zote.
Nimechezea Simba kuanzia 70 mpaka 78.
Simama ni ugande, zimetiki zote.
Haya siyaingilii. Ninachotaka kuambia ni kwamba kazi wanaofanya viongozi sasa hivi mnaiona, wala si maneno matupu.
Zimetiki zote. Zimetiki zote.
Kwa hiyo tuungane nao, tusaidiane kuhakikisha kwamba tunafika tunapohitaji.
Huku iko fresh, huku iko fresh.
Kwa upande wa timu, nasema kitimu pia timu inafanya vizuri, tunaongoza ligi sasa hivi. Kwa hiyo nachowaomba tushirikiane kusaidiana na wenzetu wanaoongoza sasa hivi.
Network iko safe, hivi iko fresh. Network iko fresh.
Tushirikiane kusaidiana na wenzetu kuhakikisha kwamba malengo yanayotakiwa tunayafikia. Siwezi kusema mengi kwa sababu mimi si msemaji. Ingekuwa tuko kiwanjani ningeonyesha kidogo kitu gani kinatakiwa kifanywe. Ila imani yangu kwamba ubingwa mwaka huu Simba, Mungu atusaidie tuchukue, na hayo mashindano makubwa ambayo tunashiriki pia tuhakikishe kwamba tunapata ushindi. La mwisho, naomba kuwakumbusha tu viongozi kwamba akina Kibadeni waliocheza wakati huo na wenzangu wako wengi. Mimi bado na nguvu zangu, natembea, nafanya kazi zangu, lakini kuna wengine sasa hivi hawawezi hata kutembea. Kwa hiyo ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanawasaidia hawa wachezaji ambao walitumikia klabu ya Simba. Ujana wetu, nguvu zetu tumezitumia kwenye Simba. Vilikuwa vishawishi vingi kutoka upande wa upinzani wa kutuhitaji twende, lakini tulikataa kwa kuitumikia Simba. Kwa hiyo naomba viongozi, hawa wachezaji wapo. Mimi nina uwezo, natembea, nafanya kazi zangu, niko Chanika na akademi yangu, naendesha shughuli zangu, hakuna shida. Lakini kuna wenzangu hawawezi hata kutembea. Baraza anatembea na magongo hapa sasa hivi. Kwa hiyo nachoomba viongozi, ili walitilie macho, wawasaidie vijana. Asanteni sana.
Wamebana ubingwa tumechukua.
Asante sana King Kibadeni Mputa, lakini nikuhakikishie kaimu mwenyekiti Mwina Mohamed Seif Kaduguda atakuja kuzungumza juu ya namna ya kuboresha maisha ya wachezaji wa zamani na maisha ya wanachama. Kuna mpango mahsusi atakuja nao kaimu mwenyekiti, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Sasa ningeomba kwa heshima kubwa wachezaji wote wastaafu wa zamani wasimame, japo wanyoshe mkono. Malon Ball Juggler, Malota Soma, huyu mwamba, njoo njoo Malota kidogo, njoo hapa, njoo. Yaani nataka watu wajue heshima ambayo wachezaji wa Simba mkifanya. Naomba tusikilizane, kuna maeneo yanazogo yananipa tabu sana. Kuna maeneo mnafanya fujo yananipa tabu. Waandishi ni ngojeni, wanachama wenzangu, hawa waandishi ndio wanaofanya ripoti ya hili tukio. Mkitaka wakae, nani ataona? Hii iko live na Azam TV, nchi nzima wanawaona. Hawa wakikaa chini wataonaje huko wenzenu? Hawa wako kazini jamani, hawa ndio wanaokava habari za Simba. Wakikaa chini Watanzania wataonaje hili tukio? Kwa hiyo tuelewane hilo jambo. Na wana Simba, naombeni sana tuwe watulivu. Namtambulisha Malon, anaitwa Malota Soma. Ameshinda ubingwa wa Tanzania mara 4, ameshinda Afrika Mashariki na ya Kati mara 2, amefika fainali ya Kafu, amecheza final ya Kafu. Malota Soma ball juggler, heshima hii tunampa kwa mambo makubwa aliyoyafanya akiwa mchezaji. Anajua sana huyu mtu mpira. Tulomuona tulistarehe sana sana sana. We mchukue ajibu mchanganye mara 10, hii ngoma alikuwa agusi hapa. Malon anaitwa Malon, Malon. Karibu sana Malon. Shaban Baraza, fullback right. Fullback right wa Simba, umeona mwili wake huu? Hizi ndunda zote kazipata kwa sababu ya Simba hizi. Akaenda kucheza mpira mpaka Dubai.